Bwana fresh.
Mko vizuri?
Tuko vizuri, tuko bien.
Mna furaha, mnaonekana mna enjoy kile ambacho kinaendelea Young Africans.
Tuna enjoy kwa sababu furaha yetu mara nyingi sana huwa ni sehemu hizi hapa. Ndio maana unaona tunajitoa ili kuanikiza ushindi kwenye timu yetu, lakini kubwa zaidi furaha yetu kwa sababu ile Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka imesharudi.
Yanga mlikuwa mnaitaka imesharudi. Ni wazi mnaendelea kutetea ubingwa wenu na hakuna kitakachowazuia.
Naam. Tunatetea, yani sio labda hakuna kitu kinachotuzuia wala hakuna kitu ambacho, huo ni mpango wetu. Kwa hiyo katika mipango iweje au isiwe, ni lazima tuchukue ubingwa tena. Na hili ndo target yetu kubwa, lakini pia target yetu nyingine ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Ndio maana unaona timu imesharejea na wachezaji wanapata nafasi, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho tulikuwa tunakitegemea kwa kocha mpya. Amekuja na mfumo mwingine tofauti kabisa ambao tulikuwa tumeuzoea. Kwanza timu wanaheshimiana, wachezaji wanaheshimiana na pia kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka sana, performance ya mchezaji mmoja mmoja imeshaanza kuonekana. Kila mtu anajituma, anaitetea logo ya Yanga.
Ile gusa achia twende kwao imeanza kulipa.
Ya, kama mlivyoona tulikuwa tukigusa tukiachia tukaenda kwao, Prison wanatuachia na sisi tunapata goli. Kwa hiyo hii na ni salamu kwa mtu yote ambaye tunakutana kwenye mwezi huu. Huu mwezi Desemba ndugu yangu, mwezi huu mwezi wa mtoko. Kwa hiyo tumwambie tu tunayekutana naye kuanzia sasa hivi kwenye mwezi huu hatutaweza kumuacha, hatutaweza kumwacha. Na hii dozi inaendelea kwa sababu naona kabisa tuna goli 7 kwenye mwezi huu. Nikiangalia kuna goli 7. Kwa hiyo niwaambie tunayekutana kama sio Masau Bwire basi utakuwa Dodoma tena kumweka goli 7.
Kwa sababu ile
Naona kabisa ni kuna goli 7 tunazopata kwenye huu mwezi. Huu Desemba haiwezi kuisha hivi hivi.
hakika
Naona kabisa. Hii sevuni waandishi.
mechi ijayo Jamhuri bwana.
Ya muno kwambia kama sio Jamhuri basi hapo Meja Samuel. Kuna mtu anakula 7.
Kabisa.
Nakwambia huu mwezi hauishi hivi hivi. Yeah.
Sawa. Ibrahim Bacca aliwahi kutangaza alipofunga goli lake la kwanza dhidi ya Ken Gold kwamba anataka kuwa mfungaji bora na kiatu anakipambania.
Yeah.
Na ametia chuma mbili
Huyo ndo top scorer wa ligi yetu.
Yaani umemtoa kina Suleiman Mwalimu unamweka yeye kweli? Kina Prince Dube, kina Mutale.
Simuona? Hebu angalia Mutale, mwangalie Mutale, mwangalie top scorer wetu. Utaona kabisa sasa hivi. Maana mimi nikisema niwafanisha labda na Dube nakuwa nawaonea na wabaka, lakini kwa hiyo au masteka wote kiboko yao huyo.
Kina Elvis Rupia.
Wote yani steka wao. Ndio nakwambia hivi, huyu Atema. Umeona Ateba juzi kafunga la penalty. Umeona mwamba leo kuna penalty pa? Hamna penalty. Yeye anajitwisha anaweka na bado na mechi ndio maana kwamba kuna goli 7. Kwa hiyo kuna goli 7 zinazokuja hizo. Kuna mtu ana trick zake anapiga pale.
Ni kama vile sasa matumaini yaanza kurudi rudi hivi baada ya kufanya vibaya mechi takriban mechi kama 4 mfululizo. Mashabiki wa Yanga mna furaha sana.
Fly ipo kwa sababu na niseme soma matumaini yanarudi kwa sababu Yanga Afrika sisi huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo mengi sana. Kuna kufungwa, kushinda na kusale. Kwa hiyo kama umeshinda, ukifungwa, ndio maana unaona leo tumeshinda hapa, hamna kelele. Wale wapiga ambao wanakuja kwa miemko wale leo hamna hapa. Hawapo. Na tumegundua huenda wale ambao sio wa mjini. Umeona? Kwa sababu wale sio wa mjini, wale wapiga kelele tulikuwa tunakuta Chamanzi kule. Ndio wanapiga piga kelele, tumefungwa uwanja si Yanga, unaelewa? Lakini umeona tumefungwa na hamna watu wanaopiga shombo hapa wanaongea maneno. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Yanga Afrika popote mlipo. Mpira una matokeo matatu na tukubali. Siku tutashinda, siku tutafungwa na siku tutasale. Kwa hiyo tukubaliane hilo.
Okay. Lakini pia nasafiri sasa kwenda Dodoma kwenye Christmas.
Yeah.
Christmas Day ambako Young Africans mnakwenda pia mnasherehekea huko. Tunatamani kuona Young Africans bora zaidi ya hapa.
Mimi niseme kwanza niwaombe tu mashabiki wa Yanga. Huo ni mtoko rasmi kabisa kwa sababu ni siku ya sikukuu. Niseme hiyo itakuwa Christmas Day na tutacheza tukiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, tukutane Dodoma. Yaani sehemu mtoko ambao tunaenda kufanya Dodoma pale. Na siku hiyo itakuwa ni special kidogo kwa sababu dozi yetu hii ambayo tulikuwa tumeianza, kama mmeona tulikuwa tuna 3, umeona? Tuna 4.
Ne.
Si unaelewa vizuri eh?
Kwa ule mlima bao 5 unarudi.
Yaani nakwambia hivi. Ndio maana nikasema mwenyewe jamani kuna 7 zinakuja, kwa mtu anapigwa 7 kabla mwezi fanya haujaisha. Kwa hiyo tunakwenda kusogea pale tupo, wananchi wanataka ufurahi, watu wanataka kuona kwa nyani. Kwa hiyo wananchi wana hamu na hilo, si ndio ndugu yangu?
Sio tu wana hamu, ila kile kitu ambacho tulikuwa tunataka kiweze kutokea basi kinaweza kutokea hivi soon, kwa sababu Yanga ile ambayo tulikuwa tunaitaka ndio imesharudi. Angalia magoli tunayofunga, lakini pia ni nani anayefunga. Angalia leo Bacca kafunga magoli hayo mawili, kamuulize Ateba toka atoke kwenye maombi kafunga magoli mangapi? Lingine la nini?
Penalty.
Penalty.
La penalti. Sasa ndio mwamba hajaenda kwenye maombi.
Na naambiwa yule yeye ndo kapeleka hadi boxer, kapeleka boxer, kila kitu kapeleka kila kitu.
Akienda kwenye maombi itakuwaje? Kapeleka viatu, kapeleka kila kitu.
Lakini Dube kapeleka tu mwili wake basi na nguo zake.
Achana na Dube. Dube huko kwingine biashara tushamaliza, biashara ya Dube ilishaisha.
Na hajaacha kitu.
Huyu Bacca hajapeleka hata soksi wala hata kijiti cha kuchokonolea meno, lakini leo bado anatupia magoli.
Goli mbili.
Kwa hiyo niseme kwamba Yanga ambayo ile nilikuwa naitaka ndio hii imeanza kurudi. Kila mtu ana nafasi na kila mtu anacheza. Angalia nafasi nyingi sana ambazo zilikuwa zinatumika na wachezaji wale wale kama first 11, lakini kama mabadiliko aliyofanya Ramovic, nikikuuliza sasa hivi first 11 ya leo iliyocheza huwezi kunitajia. Wamekuasha Kibwana ndo usiseme, huyo Farid Mussa ndo usiseme. Kila mtu ambaye alikuwa hapati nafasi sasa hivi anapata nafasi na anacheza vizuri.
Na vipi unawaambia nini?